Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kama kijana wa Kitanzania kiongozi, nasimama kwa uchungu sana kwa yanayoendelea ndani ya bunge letu. Tunapofanya siasa na kuchafua sura ya taifa letu badala ya kulitetea na kuliweka vizuri taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, muda ni mchache, nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza nizungumze nafasi ya haki za binadamu kwenye mahusiano ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana kabisa kwamba haki za binadamu zina nafasi kubwa kutuweka kama taifa kwenye sura nzuri kwenye ulimwengu huu, kwenye mahusiano yetu na nchi nyingine na mataifa mengine. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kitu ambacho tunasahau, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana ambazo zinatii, zinafuata haki za binadamu. Ni miongoni mwa nchi chache sana ambazo haki za binadamu hazitaji tu, tumeziweka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sura ya kwanza sehemu ya 3 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya hayo, kwenye nchi yetu tunazo sheria zilizotuwekea utaratibu.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, hapa hoja yangu ni hii kwamba kwenye nchi yetu tunayo katiba na tunazo sheria za haki za binadamu na namna ambavyo mtu atakuwa anahisi haki za binadamu zimevunjwa aende kwenye vyombo vya sheria kwenda kufuata haki hizo. Nitumie nafasi hii kushauri vitu viwili. Cha kwanza ni shauri serikali, niombe Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, semeni juu ya haya mambo, tusiache watu wakachafua nchi yetu. Mheshimiwa Kabudi, umeenda Geneva, umetoa taarifa nzuri, umesifiwa, lakini huku ndani watu hawajui. Lakini jambo la pili nataka kushauri Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunayo legal na institutional framework ya namna ya kudili na mambo ya haki za binadamu, ni washauri wenzangu wa Tanzania wote, twende kwa namna hiyo. Tuache kuzunguka kwenye maofisi huko, mara kwenye mabalozi, mara kwenye nini, mara kwenye nini. Tunao utaratibu wa kisheria, tunao utaratibu wa kikatiba wa namna ya kudili na namna na vitu vya namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze jambo la pili kwenye diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi ni dhana pana na inawezekana tunapata shida sana kuielewa. Niwapongeze sana mabalozi wa nchi yetu ambao wanatuwakilisha kule nje. Balozi wetu wa China, balozi wa Urusi wanafanya kazi kubwa. Matokeo tunayoona kwenye utalii sasa hivi ni matokeo ya kazi kubwa wanayofanya kwa diplomasia ya uchumi. Hata kitendo cha Zimbabwe kukubali tupeleke mahindi tani zaidi ya 700,000 kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais ni matokeo ya diplomasia ya kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, watu wasichoelewa ni kitu kimoja. Sera yetu ya mambo ya nje toleo la mwaka 2001 imejisimika kwenye diplomasia ya uchumi, lakini haina maana kwamba kwa sababu ya diplomasia ya kiuchumi tumeacha vitu vingine. Na hata sera ile imesisitiza kwamba tunaendelea kuimarisha misingi na kanuni za sera yetu ya asili ile ya mwanzo ambayo ilitokana na serikali ya awamu ya kwanza. Na Mheshimiwa Naibu Spika, miongoni mwa kanuni za kwenye sera yetu ya asili ya mambo ya nchi za nje, pamoja na kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia ukombozi wa nchi nyingine, ilikuwa ni kulinda uhuru wa taifa hili. Kuja kwa sheria za madini, kuja kwa sheria za kwenye sekta ya madini, mabadiliko tuliyoyafanya ni ishara ya kulinda uhuru wa taifa, kwenda kutafsiri diplomasia ya uchumi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri tu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje iendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwenye mikataba na mataifa mengine, kwenye mikataba ya wawekezaji, ili katika kufanya kazi mambo hayo tujitahidi kuhakikisha kwamba na zile dhana zote zinazohusiana na mambo ya diplomasia na uhusiano wa mambo ya nje zinazingatiwa vizuri na kuondoa mikwaruzano na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana serikali. Tangu 2015 mpaka sasa tumeanzisha balozi zaidi ya 7. Mpaka juzi tumeanzisha balozi nyingine ya Cuba. Kukubaliwa kuanzisha balozi kwenye nchi nyingine yenyewe ni ishara kwamba tuna mahusiano mazuri na nchi nyingine. Hii dhana inayojengwa kama tuna mahusiano mabaya, watu wanatupotosha. Niombe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana serikali, endeleeni kusimamia mahusiano na nchi nyingine. Endeleeni kusimamia diplomasia ya Tanzania kwenye mataifa mengine. Sisi tunamwamini Mheshimiwa Kabudi, tunamwamini Dr. Ndumbaro, tunamwamini Mheshimiwa Rais. Fanyeni kazi kwa niaba ya Tanzania, nchi yetu ipate taswira nzuri mbele ya ulimwengu na mbele ya dunia. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja kwa asilimia 100.